Hapa kikamanda, kama kikamanda fulani tupigie kwanza kikamanda kamanda kwanza.
Ndio huu hapo. Nasema hivi,
Sasa huyu kamanda wa mchongo sasa au mwenyewe mwenyewe?
Ndio mwenyewe.
Eh? Bwana, unajisikiaje leo kuja kupata supu ya ngamia?
Kwa kweli nasikia raha kwa sababu nakula supu ambayo huenda ningekufa kabla ya kula hii supu.
Unge?
Ningekufa katika maisha yangu, sababu mwanadamu hakuna atakayeishi milele. Ina maana huenda ningepatwa mauti kwa miaka ya mbele huko kabla sijala nini supu hii ya ngamia. Yaani ngamia inawezekana sile ile. Na kuna watu watakufa hii nyama leo wasile.
Ndio.
Unaona bwana?
Una furaha namna gani kupata supu hii? Maanake mmetoka kumfunga mtani ndio mmepata hii supu.
Ah, kabisa. Kwanza furaha ya kumfunga mtani ni vizuri kwa sababu alitupigia sana makelele. Wakatutisha na wachezaji mmoja mmoja, wanashindwa kujua kwamba Yanga Afrika ina wachezaji na maelfu na maelfu. Wengine bado hawajafika kwenye taifa hili ambao wanataka kuchezea Yanga Afrika. Kwa hiyo basi wametutisha sana wao, Mpanzu, Mpanzu, Mpanzu nani? Wachezaji wa Yanga wako wengi sana wenye uwezo kuliko Mpanzu. Tukaambia sisi hatuwaogopi nyinyi. Sisi tunawafungeni nyinyi tukikutana nyinyi. Kwa hiyo subirini muone itakavyokuwa. Kweli Mpanzu alikuwepo na wengine walikuwepo, tumewafunga. Kwa kifupi, Yanga Afrika tuna furaha sana sisi tukiwafunga watani wetu. Kama ilivyo watani wetu wanafurahi sana wakitoa sare na sisi. Sisi tukiwafunga tunafurahi. Wao wakitoa sare. Kwa nini? Kwa sababu uwezo unatofautiana, uwezo wetu sisi na uwezo wao vitu viwili tofauti. Unaona? Ndio maana mpaka wengine wasanii wetu wakaimba hatufanani nao hao makolo. Ni kweli. Angalia.
Sasa tunywe
Wamepiga kelele, wamekosa hata kombe la nani la chai. Kile kikombe tu cha chai kinachoitwa tu sijui cha kinachoongozwa sijui na nini au kimetolewa na nani. Wamekosa. Yanga amekwenda South Africa amechukua vikombe, amekwenda Zanzibar amechukua kikombe. Hayo hapa Dar es Salaam amechukua kikombe na kinamsubiri tena kikombe. Yaani Yanga achana nayo. Yanga inatisha. Kwa hiyo tunakuwa na furaha, tunakuwa amazing. Tunafurahi sana. Ndio maana hawa makola analia sana, wanaumia. Wanaumia kweli kweli na wataumia sana. Kwa maana tumejipanga mpaka mashabiki kuwaumiza hawa makolo. Kwa nini? Kwa sababu tunataka furaha. Wenzetu furaha.
Unataka? Hii furaha wenzenu ujue wanajipanga kwa namna ambavyo unaona kikosi chako kilivyo, unaweza kuwafunga kafika.
Na tunasema waendelee kujipanga kwa sababu misimu yote huwa anajipanga lakini hajipati. Kwa nini nasema anajipanga? Kila walipokuwa mwanzo wanatafuta kujipanga katika timu yao, wakasema tunajenga kikosi. Si ndio? Wakajenga kwa kikosi akaona kama kimeimarika, wakaanza kutangaza watu wanataka makombe. Wakaanza kutangaza kombe la ndani, wakaanza kutangaza makombe mengine. Kaambia nyinyi bado uwezo wa kuchukua makombe nyinyi hamna. Oh, tutachukua shirikisho la Afrika. Wewe umefika finali, umevaa sijui nini. Yaani walizarau mpaka zile medali ambayo Yanga Afrika wamezivaa. Tena wameenda kuzivalia kwenye mataifa ya watu huko.
Wali?
Wameshusha hadhi, kwambia sawa. Leo wao wamevaa medali wakadanganyika wakatapata kombe. Medali zile zile za Yanga Afrika ndio walizovaa wao. Ina maana Yanga Afrika anamuongoza njia. Akianza jambo jema na yeye anafuata.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Kuna lolote la kumalizia?
La kumalizia niseme mashabiki wa Yanga mko kwenye raha. Nyinyi hamtakiwi mwe chanzo cha fujo. Kwa mfano leo tuko kwenye supu. Hii supu isituaibishe sisi wala wageni wetu hao wa Simba na timu zingine. Leo tu wenye furaha tu. Leo ni siku ya furaha. Yanga bingwa. Yanga bingwa mzee.
Piga kwanza vile kikomanda komanda kama unaenda unarudi.
Oh, ngoja nifanye hivi kidogo.
Weka kwanza kasupu. Ehe.
Hapo. Hiyo ndio supu yenyewe.
Ehe.
Hapo.
Ehe. Bwana, huyo ni kamanda bwana. Yaliyomo. Ehe. Ehe. Ah. Mwamba huyo. Pa. Ah. Tupe kitu. Tena. Ah, shtua. Ah, bwana umetisha, chukua supu yako mwanangu. Mimi sina jingine au vipi?